Ayo TV na Millard Ayo imeweza kufika katika soko la samaki la kimataifa Feri, ambapo hivi karibuni wamekumbwa na kadhia ya kukamatwa kwa vyombo vyao wakidaiwa kwamba hawana leseni. Na baada ya kukamatwa kwa vyombo hivyo, tumeweza kuzungumza na wavuvi hao, ambapo wengi wao wamedai kwamba muda wa leseni bado haujaisha, lakini wanashangazwa na kadhia ya kukamatwa kwa vyombo vyao.
Kadhia ambayo iliokuwepo hapa sokoni ni kwamba wavuvi toka juzi wanakamatwa na doria ya jeshi kwa sababu ya kutokuwa na leseni za mwaka huu. Kwa hiyo wavuvi wengi sana, wengine walikuwa wanakwenda baharini wamechelewa kwa hawaendi baharini, na hao ambao walikuwa baharini wanaogopa kurudi kutoka Mafia, Tanga huko kwa ajili ya kuja kuuza samaki. Kwa hiyo sitofahamu hii hapa imesababisha athari kubwa sana katika soko hili hapa kwa ajili ya uuzaji wa samaki na upatikanaji wa samaki. Kama jana ni kwamba doria ile ilizidi sana hapa sokoni kiasi kwamba vyombo viliachwa hivi hivi. Kwa hiyo samaki jana hawakuuzwa kabisa katika soko hili kwa sababu ya kuogopa hiyo doria. Lakini sio kwamba labda hawana leseni kabisa, ni kwamba tu leseni kipindi chake kinaishia tarehe 31 mwezi wa Disemba. Lakini wizara inatoa miezi mitatu kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu tarehe 30. Hii ni kipindi ambacho mtu anaweza kukata kwa wakati wowote pale. Kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 4 unabidi kama huna leseni utakatishwa leseni pamoja na faini ya 50%. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba juzi na jana hawa wanajeshi pamoja na ofisa mmoja wa uvuvi ambaye anaitwa Ngogo ni kwamba wamevikamata hivyo vyombo, wameviingiza huku ndani sehemu ya Tafiko. Vile vyombo wameambiwa kwamba wakati wanazo leseni ambazo period hiyo ndio imekwisha, lakini wanaambiwa kwamba kila mtu atoe faini ya 100,000 kila mvuvi mmoja ambao wako 13 kwa kila chombo kimoja, na mwenye chombo atoe faini ya milioni 2. Wakati hiyo sio sheria ambayo ya wizara. Pia ni kwamba bado tunacho kipindi cha nini cha kukata hizo leseni, na hamna mtu hata mmoja ambaye anayepinga hiyo sheria. Ingekuwa kama hawana leseni kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasababisha kwamba athari kubwa sana katika soko la upatikanaji wa samaki. Jana hapajauzwa samaki na leo hivyo hivyo wavuvi waligoma, kwa sababu sio kuogoma kuuza samaki, bali walikuwa wanaogopa kupanda katika vyombo vyao isije faiba ya jeshi kaja ikafanya nini, ikawachukua.
Kutokana na changamoto hiyo walioieleza wavuvi wa soko la samaki la kimataifa la Feri, Ayo TV na Millard Ayo ililazimika kumtafuta mkurugenzi wa maendeleo ya uvuvi ambaye anahusika na operesheni hiyo, Bwana Magese Bulai, ambapo baada ya kupigiwa simu aliweza kusema kwamba yuko nje ya ofisi na hawezi kuzungumzia swala hilo.
Mimi kwanza niko nje ya ofisi, lakini kuna msemaji wa wizara.
Ndio.
Eleza tu hapo wizara ya mifugo na uvuvi, kuna msemaji wa wizara pale, atatupa kila kitu.
Okay, sawa. Mbali ya kadhia ya kukamatwa kwa wavuvi wa soko hili la samaki la kimataifa la Feri, pia wavuvi hao wamelalamikia swala la ukatishwaji wa leseni 4 kwa wakati mmoja, huku akidai kwamba kwa nini kwenye magari hazikatwi leseni 4, na hii jambo linakuwa linawakwamisha wao kufanya shughuli zao za uvuvi katika maeneo mbalimbali.
Hili leseni nne kwa kusema kweli sisi linatukwamisha. Leseni hapa 25,000, ukenda kule 35,000, ukenda Kilwa 45. Hii sheria inatoka wapi? Wakati Tanzania yenyewe ndio hii moja. Na ili tumelalamikia muda mrefu mpaka bungeni ili nimekwenda swala kama hili. Lakini hakuna kinachofanikana. Bado yale matatizo yale yale tu. Huu kweli unyonge sisi bado Tanzania tu, bado sisi wanyonge, sisi bado tunadidimizwa, bado tunakuwa wanyonge tu. Hakuna lolote ile changamoto tukisikia katika maredio, oh sijui hivi, sijui hivi. Si unaona sasa ngidewe inatupelekea mbali zaidi sana. Tunashindwa kusomesha watoto zetu, tunashindwa kuwahudumia wazazi wetu, na sisi kazi yenyewe ndio hii. Sasa leo kama wanatokeza jamaa hao hao serikali yenyewe ndio wanakuja kutufanyia hivi, si tufanyeje sasa? Kama serikali ndio ishakuja hapa, wewe utalalamikia kwa nani? Ndio tumebaki tumekaa tu tunaangalia mpaka watavyotaka wenyewe na tosha hivyo hivyo.